Baada ya serikali kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kukamilisha maandalizi yote ya msingi katika makazi mapya ya wakazi wenyeji wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, wakazi hao kwa hiari yao wenyewe wameanza rasmi kufungasha mizigo yao tayari kwa kuelekea kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, huku wakishukuru serikali kwa kujali mchakato mzima wa zoezi la kuhama kwao. Kamera zimeshuhudia baadhi wakibomoa nyumba zao na kufungasha mizigo yao tayari kwa kuanza safari ya kuondoka katika eneo hilo ili kupisha shughuli za uhifadhi.
Wananchi wenyewe waliojiandikisha tumewaambia hatutagusa majengo yao wala mali zao. Mmewaona wanabomoa wenyewe, na tumetoa fursa pamoja na fidia waliopata, mali wanazozitaka kuzibeba wazichukue na watapewa usafiri bure kufikishwa mpaka Msomera Handeni. Maeneo haya ya tarafa ya Ngorongoro watu wanakwama kwa hiari, na eneo la tarafa ya Loliondo, eneo hili la poli tengefu kilomita za mraba 1500. Ndugu zangu, ni mambo mawili tofauti. Naomba hili lieleweke.
Kwa hiyo tumekuwa karibu sana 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 na katibu tarafa, amekuwa msaidizi wetu mno, na kila tukienda hata Msomera tuko pamoja naye, tukisimama kidogo, mna shida gani, anatujali mno mno. Kwa hiyo mimi niko tayari kesho na majengo yangu nimeshafungasha, tuko na familia yangu yote hapa, wote tumejiandikisha kwa hiari. Kwa kweli masuala ya fidia imekamilika jana. Hata lile wazo lilikuwa wanataka tulipwe ni kiwango kimezidi hata yale matarajio yetu. Na bado Mama Samia amesema anaweka asante yake kama mama.
Nimeona mabwawa, nimeona sekondari, nimeona shule za msingi za bodi, nimeona umeme inafungwa sasa hivi usiku na mchana, na kuna mikoa nyingi anataka hii msaada hamna. Kuna hata wabunge wamepiga sarakasi bungeni hawapewi chochote, lakini sisi tumebahatika. Tunaomba tutumie fursa wana Ngorongoro, tuende kule tubahatishe maisha yetu. Kama wewe ni wa bidii tu utaenda tu kutoboa, lakini una uhuru.
Kwa sababu hapa pia tumepoteza muda. Tungeletewa hii fursa mapema, leo hii tungekuwa mbali mno. Kwa hiyo mimi namshukuru rais wangu Mama Samia, nikiwa mimi mama mjane mpambanaji, ninamshukuru sana, na namshukuru pia afisa tarafa wetu kwa kutuhamasisha, kwa kutuandikisha mapema, na tumeenda tumeona.